Shukrani za dhati zirudi kwako wewe ambao umeichagua talenttv. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana na ni siku nyingine tena tunakutana ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Bwana, nakushukuru wewe ambao umeendelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hiyo ni moja kati ya kauli mbiu yetu ambayo tunakwambia ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia uka turn on notification. Kesho tutakuwa na mchezo mkubwa sana Mzizima Dabi, yani namzungumzia Simba Sport Club dhidi ya Azam FC. Lakini pia kumbuka hii ni nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation, kama yani kwa hapo kwetu tunaweza tukasema ni FA, vitu kama hivyo. Lakini pia tutakuwa na mengi ya kuzungumza nikiwa na mchambuzi wangu, mmoja kati ya wadau pia wa soka, namzungumzia Mchina wa Simba wenyewe mwenyewe atajitambulisha. Nadhani pia mshawahi kumuona kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo leo hapa tutapiga naye story kuelekea mchezo huo. Lakini pia tunafahamu kwamba mnyama aliweza kutolewa hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mtani wake Dar es Salaam Young Africans yeye sasa yupo hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Mengi zaidi ni kukaa na sisi tu hapa mwanzo hadi mwisho. Naitwa Ali Mshana, ukiniita Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Mambo yanakwenda hivyo. Instagram pale tufuatilie Kenya ni talenttv Tanzania, lakini pia ya kwangu ni Ali Mshana underscore, utakuwa umenipata hapo. Bwana Mchina, mimi napenda kukuita hivyo baba, vipi?
Safi baba, kama kawaida.
Safi, mambo yanaendaje?
Naona mambo fresh ndugu.
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, kesho tuna mechi kubwa. Tuna mechi kubwa ya Simba na Azam. Tuanzie hapo. Tumeona Azam waliweza kumfunga Simba kwenye mechi moja kwenye ligi, lakini pia nadhani ya pili alipoteza. Aliweza kupoteza Azam. Suluhu aliweza kupoteza bwana.
Azam amechukua pointi 4 kwa Simba msimu huu.
Kwamba ya kwanza alishinda,
Ya kwanza alishinda, ya pili tukatoka sare.
Sawa, hongera baba. Bahati nzuri pia tunazungumza na moja kati ya mdau mchambuzi lakini shabiki wa Simba. Huyu hajaweza kujificha kama kina Edo Master wanaojua wenyewe. Sawa, lakini pia kama aliweza kufanikiwa kuchukua hizo pointi 4, kwa maana mchezo wa kesho tunautazama kwa taswira gani?
Ya, mchezo wa kesho ni mgumu kwa sababu karibia timu zote mbili ni timu ambazo kwa sasa zimebakiwa na sehemu moja tu ya kupata angalau kuondoka na taji kwenye msimu huu. Ukiangalia Azam wenyewe walifanya usajili mkubwa ikiwemo akina Okaminko, akina Isa Ndala na wengine wengine, akina Kipe Junior. Sidhani kama ni timu ambayo inaweza ikafurahia kutoka kwenye msimu bila kupata taji lolote. Kwa hiyo kiukweli mechi itakuwa ngumu, tena ngumu sana. Na ukiangalia Simba pia tulikuwa tuna malengo karibia matatu kwenye msimu. Tumebakiwa na lengo moja, matatu tumeferi. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuchukua ubingwa ligi kuu. La pili ambalo ni kubwa zaidi, nadhani inawezekana ni kubwa kuliko watu wengine wanavyofikiria, kufika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Lakini kwa sababu ya kukutana na timu ambayo ni giant zaidi yetu, na pili tulionyesha uwezo, tulionyesha kila aina ya jitihada za kutaka kufuzu kwenda hatua inayofuata, lakini wanasema kila kitu kinaamuliwa na quality, au aidha naweza nikasema kila kitu kinaamuliwa na Mungu mwenyewe anavyokuwa amepanga. Bahati pia ipo katika soka, inawezekana hilo lipo. Kwa hiyo sisi tuliferi, tukaondoshwa kwenye hatua ile. Kwa sasa malengo ambayo tumebakiwa nayo ambayo ni lengo la tatu ni kuchukua kombe la FA la Azam Federation Cup ambalo ni kwa sasa tumebakiwa nalo. Kwa kiufupi mechi itakuwa ni ngumu, tena ngumu sana, kwa sababu wote tumebakiwa na lengo moja ambalo ndo hilo tunalolipigania siku ya kesho.
Tumemwona Prince Dube ni moja kati ya wachezaji ambao haimbwi sana, lakini anakupa matokeo kwenye mechi yoyote ambayo ni muhimu. Hata mchezo ambao Simba anapotea mchezo wa kwanza pale kwa Mkapa, Dube ndiye aliweza kupeleka msiba ule Msimbazi pale. Je, kwa taswira ambayo umeiona kikosi cha Simba kwenye mchezo wa mwisho ambao pia ameweza kusuluhu, Robertinho anatakiwa afanye nini ili kumzuia Dube?
Kiukweli Dube ni mchezaji mzuri sana sana kuwahi kutokea hapa kwenye nchi yetu. Na ukiangalia katika mastreka ambao wanaweza wakawa wanafanya vitu ambavyo vina utofauti ni Prince Dube. Kinachomwangusha naweza nikasema labda ni majeruhi, na pili klabu alokuwepo pia inawezekana haina hamasa ya kumfanya yeye aendelee kufanya vizuri. Kwa sababu ukija Simba, ukija timu kama Yanga, kuna sababu zinazomfanya mchezaji yeye pia awe na hamu ya kuongeza kitu kila siku zinavyozidi kwenda, kutokana na ile wale fans wanavyomfuata kwenye mitandao yake na kumpa kwamba tunahitaji 1 2 3, kumsifia na nini. Yeye pia anahitaji kufanya kitu kwa sababu anajua kuna watu wananiangalia. Kwa hiyo hicho pia naweza nikasema kinaweza kumfanya yeye aonekane ni mchezaji mzuri, lakini kinachomfanya asiwe yani asiwe famous, yani asiwe mtu anayezungumziwa sana. Huwa anazungumziwa kwenye mechi labda akicheza Simba, akicheza na Yanga, kwa sababu ya yale matukio anayoyafanya. Badala ya hapo inakuwa hakuna tena muendelezo wa kusikia anazungumziwa. Kwa hiyo kiufupi Prince Dube ni mchezaji mzuri.
Tumeona changamoto ya kikosi cha Simba ambacho kimeanza juzi mchezo wa tena, ulikuwa ni mchezo muhimu ambao tulitarajia labda Simba akishinda zile mbio za ubingwa sasa huenda ikawa akawa amezisogelea, atakuwa kwamba labda bwana mimi nategemea mimi nikishinda hii mtani naye akipoteza mimi ubingwa huu mimi na aniache, hata kama sawa nitaukosa, lakini mtani aniache kwa alama nyingi. Imekuwa ni changamoto gani ambayo labda unahisi imemkuta kocha Robertinho kutofanya pre-season na kikosi na ni kitu gani kikubwa sana ambacho unahisi Robertinho anakutana nacho mpaka anapata matokeo ambayo na imani sio matokeo ambayo anakuwa ameyatarajia?
Kwanza kabla ya yote inabidi nimpe hongera kocha Robertinho kwa sababu ni kocha ambaye anaonekana anajua changamoto zote za soka la Afrika. Alipokuja Simba Sports Club alikuwa na changamoto za kuzomewa na mambo mengine, watu walikuwa mkubali, lakini yeye alikuwa ni sawasawa na mtu ambaye unamzomea alafu yeye naye pia anasema kwamba endelea kunizomea. Kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, mimi binafsi mpaka sasa namuona ni kocha ambaye anafaa kuwa wa mfano. Tulikuwa asilimia kubwa ya shabiki wa Simba walikuwa washaanza kusema atoke atoke, lakini kwa mimi sasa hivi nampa credit ya kwamba ni kocha mzuri kwa sababu ameweza kuhimili zile zomea zomea na tuseme kuna kauli wanaitumia pressure zile pressure za mashabiki wa Simba Sports. Kwa hiyo kwa sasa Robertinho nilichokiona kwa hiyo mechi ambayo umeizungumzia, kwa nini tumesuluhu ikiwa tunatamani tusiachwe pointi nyingi na mtani wetu. Yeye kama nilivyoanza mwanzoni, yeye anaangalia sasa hivi kwenye kombe la FA sababu ndio kombe pekee ambalo lina uwezekano wa kulichukua na ndo tuna uwezo wa kulichukua kwa sababu klabu tunazokutana nazo zote kwa sasa katika mashindano haya tumekutana nao, sisi tuna rekodi mzuri kuliko wao, ikiwemo Azam. Azam tushamuondosha katika hatua kama hii ya nusu fainali, ilikuwa Songea, tulimuondosha kwa goli moja la Luis Miquissone. Nadhani Morrison alianzisha faulu ya haraka haraka kama unakumbuka ile, afu tukawafunga. Walilalamika lalamika, lakini baadhi ya wachambuzi wa soka wa Tanzania na nchi zingine wakalielezea lile tukio, wakaona ni tukio ambalo linastahili kulifanya kwa mchezaji yoyote au kwa faulu yoyote inayotokea katika mazingira kama yale.
Ondosho hayo amezungumza kidogo, moja kati ya shabiki wa Simba, lakini pia mimi sipendi kumuita shabiki, ni mchambuzi, kwa sababu kuna vitu fulani anavizungumza bwana. Ni noma sana. Sawa, sasa hebu turudi kwa watani wako hapa. Tumeona wamefanikiwa, ni kwa muda mrefu walikuwa wameingia kwenye hii michuano lakini wanatolewa hatua za makundi awali kabisa kule. Sasa hivi wamekuja, ni kitu gani ambacho umekitazama kwa mtani kimeongezeka mpaka kufikia hatua ya nusu fainali?
Kwanza niwape hongera kwa sababu jambo ambalo wamelifanya ni kubwa kwenye nchi yetu, na haimaanishi kwamba ni kubwa kumzidi Simba, hapana, ila niwape hongera kwa sababu mashindano walioshiriki ni mashindano ambayo wameenda kwa bahati mbaya, haikuwa dhamira yao ya msimu huo. Tangu pre-season zao walivyokuwa wanazifanya mpaka wanafikia mashindano yanaanza, kubwa walilokuwa wanalizungumzia kuanzia viongozi, mashabiki mpaka na wanachama wa Young Africa walikuwa wanazungumzia kuhusu kufika hatua ya makundi klabu bingwa. Lakini kwa sababu ya quality walionayo imewaruhusu kucheza kombe la shirikisho, na kutokana na jinsi mazingira walioyakuta kwenye lile kombe la shirikisho limewasaidia kufika mpaka hatua ya nusu finali, kwa sababu naweza nikasema hawajakutana na giant yoyote kule. Na jambo jingine, huku kwenye mashindano walioendosha klabu bingwa walikutana na nusu giant ambaye sidhani unaweza kumhesabia kwenye magiant wa Afrika, Al Hilal, akaondoshwa kwa goli moja na sare ya nyumbani. Kwa hiyo niwape hongera kwa sababu wamefika kombe la shirikisho nusu finali. Hiyo nawapa hongera. Na umeniuliza swali la kwamba kitu gani kilichosababisha mpaka wao wamefika huko. Unajua siku zote unapokuwa wa mwisho wa mwisho ni lazima unarudi nyumbani unalia. Na unapokuwa darasani wewe wa mwisho unarudi nyumbani unalia, na ikiwezekana hata matokeo uliopewa ukawakabidhi wazazi wako inawezekana yasifike.
Kwamba darasani sasa
Kwa hiyo kikubwa walichokifanya wao ni kujitahidi kutoka kule kwenye wa mwisho wa mwisho ili angalau wafike kwenye stage fulani. Kwa hiyo hilo ndo kubwa lililowafanya wamepata hamasa viongozi, mashabiki na wanachama mpaka kufikia kupambana mpaka kufika hatua ya nusu finali kombe la shirikisho Afrika.
Kulikuwa na maneno mengi sana, kocha Nabi aondoke bwana, sasa unamleta tena na Kaze wakati hao ni maprofessional. Nini ambacho uongozi wa Yanga walikitazama zaidi hapa, kuwa na Kaze lakini kuwa na Nabi?
Ya, kuna kocha wakati mwingine unaweza ukamfanya kocha mkuu kwenye klabu lakini ikawa uwezo wake hauonyeshi kwamba anastahili kuwa kocha mkuu. Ndio kilichofanyika kwa Kaze. Walimuondosha baada ya kuona kwamba huyu mzigo tuliompa ni mkubwa. Baada ya hapo wakamleta Nasreddine Nabi. Nabi amefanya kazi kwa kipindi cha misimu wa pili sasa hivi. Wakaona kuna haja ya kumuongezea mtu ambaye wataendelea kuongeza quality. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanyika na imewasaidia kwa sababu Kaze anawajua vizuri wachezaji wa Yanga, Nabi pia anawajua vizuri wachezaji wa Yanga kwa sababu ameshakaa nao msimu wa pili. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba waliongeza nguvu na imewasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Je, ni kitu gani ambacho labda umekitazama inawezekana kuwa ni udhaifu wa kikosi cha Yanga ambacho kinaenda hatua ya nusu fainali sasa hivi? Nini ambacho kinaweza kuwa kosti wasipokirekebisha?
Kwa mimi jinsi ninavyoona, kitakacho kosti kikubwa zaidi ni kujiamini, kwamba wameshajiona kwamba wao sasa ni magiant, ikiwa kwenye level ya ugiant bado hawajafika. Na wenyewe hilo wanalijua, japokuwa ni ushabiki tu unaozungumzwa na mashabiki na baadhi ya watu ambao mpira hawaujui, lakini kwa anayejua mpira anajua kabisa Yanga bado haijafikia kwenye ugiant, kwa sababu ili uwe giant lazima upate vipimo vya magiant. Lakini mpaka sasa bado sijamuona Yanga kupata vipimo hivyo, na naweza nikasema kwamba kikubwa wanachotakiwa wakifanye, wasiende kwa kujiamini, kwa sababu Marumo Gallants ni timu kubwa, kwa sio timu kubwa, ila kwa sasa inaonyesha kwamba inahitaji ukubwa kwenye mashindano haya, kwa sababu kule kwenye mashindano ya ligi ya South Africa tayari wanaonekana ameshaferi, yupo kwenye hatua ya kugombania asishuke daraja. Kwa sasa yupo nafasi ya 14 nafikiri kwenye ligi, na leo hii nafikiri ana mchezo na Mamelodi Sundowns. Yupo nyumbani. Kwake ni mechi ngumu, lakini kwa mimi ninavyofahamu kwa jinsi wao walivyoamua kujikita kwenye mashindano ya shirikisho, kwa sababu kule wameshaona kwa sasa wameferi. Sidhani kama wanaweza kuzipigania sana pointi tatu za kushindana na Mamelodi kwa siku ya leo. Na najua
Yes, baada ya kusikia hayo machache kuhusiana na mchezo wa kesho ambao ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili kama alivyosema hapa, huwaga mimi napenda kumuita Mchina, lakini moja kati ya watu ambao wananifurahisha sana, nakwambia mtoto ukiwa na watoto watatu ambao wengine hujazoea kuwapa zile kazi, itakuwa ni changamoto siku ukiwakabidhi zile kazi wazifanya. Haya bwana, sawa. Naendelea kukumbusha hii ni Talent TV, nyuma ya kamera yupo Edo Master na bwana Mchina, kuna swala la mmetolewa klabu bingwa. Ni nini ambacho ulikiona ambacho kimesababisha kikubwa wewe ukayaaga yale? Ni mashindano pia au michuano tuseme hivyo?
Ya, kiukweli tulikutana na timu kubwa na sio tulikutana, tumekutana na timu kubwa ambayo ni kwa Afrika inawezekana ikawa kwa jinsi ninavyofahamu inashika nafasi ya pili kwenye ubora. Na ligi inayotoka pia ni ligi bora Afrika, ina maana ni namba 1. Alafu ukiangalia pia katika quality ya wachezaji alionao, ana wachezaji zaidi ya watatu au wanne ambao wamecheza kombe la dunia na wakaipeleka timu mpaka kufikia nusu finali. Ni rekodi kubwa sana. Kwa hiyo kiufupi tumecheza na timu ngumu, na ukiangalia kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba na mchezaji mmoja mmoja wa Wydad Casablanca, inaweza nikasema ni tofauti. Ila hiyo haiwezi kuwa sababu ya kutolewa, kwa sababu mpira ni mchezo wa miguu, mchezo unaochezwa uwanjani na matokeo yoyote huwa yanatokea. Kilichotufanya tumeferi kutolewa ni jambo la kutokuicheza mechi vizuri ya nyumbani. Image tungekuwa tumepata at least ushindi wa magoli mawili na kuendelea, basi mechi ya ugenini na tumaini tungefuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa sababu ukiangalia mechi ilikuwa ya marudiano ilikuwa ngumu, na wenyewe walifikia hatua wakaona kabisa kwamba kweli tumekutana na timu ngumu. Inawezekana walikuwa wanasikia tu Simba Sports, Simba Sports, lakini walikuwa hawajawahi kuona hii Simba inapokuwa katika harakati za kuwania jambo fulani inakuwa na unyama kiasi gani, kama wenyewe tunavyojiita wanyama. Umeona? Kwa hiyo nadhani asilimia kubwa ya watu wote walishuhudia kilichotokea pale uwanjani wa Mohamed wa tano. Waliona mpaka washabiki ambao wameshazoeleka Kawaida yao ni kuzomea, kushangilia, wana kila aina, hata kama ukiwa umewafunga wao bado wamo. Tuliwanyamazisha japo kuwa walikuwa wanaongoza kwa goli moja. Kwa hiyo kiufupi, kilichotufelisha ni mechi ya nyumbani kutokupata matokeo ya wastani wa magoli kuanzia mawili na kuendelea.
Okay, sawa, tunaweza tukamwambia kocha Robertinho kwamba afanye nini ili sasa msimu huu tunauanza, unajua tunauanza vizuri, pre-season inakuwaje, tufanye nini kwa ili timu yetu ifanye vizuri bwana, hivyo.
Robertinho hatuna cha kumwambia kwa sababu Robertinho yeye kazi yake ni mbinu na yule ni mlezi wa wachezaji. Sasa natakiwa tumuongezee wachezaji ambao atawalea kwa ajili ya kuipa mafanikio Simba. Kikubwa ninachoshauri ufanyike usajili. Usajili ambao utakuwa unaongeza chachu kwa wachezaji waliopo kujituma zaidi. Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wana uwezo mkubwa, lakini ukiwaweka kwenye mechi wanachokifanya, yani wana majina ambayo unaweza kusema kwamba ukimweka kwenye mechi atafanya kitu kikubwa, lakini ni tofauti na unavyoona. Kwa hiyo kiukubwa ufanyike usajili ambao utaleta tija kwenye timu.
Je, ni wachezaji gani ambao unahisi kwa haraka haraka wanatakiwa wapewe mkono wa kwaheri Simba?
Kiukweli kuwataja wachezaji ni makosa kwa sababu ile ni taaluma yao, na wenyewe wakiwa wanaamini kwamba wanachokifanya, wanaamini kwamba wanaweza kile wanachokifanya na ni kikubwa. Kwa mtazamo wa makocha na viongozi wa Simba, wenyewe watajua ni wachezaji gani ambao hawafai au wanastahili kupewa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kuongeza wengine kwa waje kuipambania Simba ili tufike hatua ya nusu fainali kama malengo ya Simba tuliyokuwa tumejiwekea msimu huu.
Hivi inakuwa ni kwa nini lazima sisi malengo yetu ni nusu fainali sio fainali? Inakuwa kwa nini inakuwaga hivyo?
Siku zote hauwezi kupata 100 kama hauna moja. Lazima uanze na moja ili upate 100. Na ukiangalia kuna vilabu vikubwa ambavyo vina uwekezaji mkubwa Afrika, kwa mfano Mamelodi Sundowns ameshaingia robo finali zaidi ya mara 4, lakini mwisho wa siku alikuja kupata kombe baadaye. Kwa hiyo hiyo yote ni moja ya hatua ambazo unaweza ukazipigania ili baadaye ukishafika nusu finali sasa ndio utaiwaza nusu finali. Huwezi kuiwaza finali au huwezi kuwaza nitachukua kombe ikiwa bado hujavuka kizingiti hapo katikati. Na ili uvuke kizingiti unabidi ukutane na hao wakubwa, kwa mfano Wydad, Al Ahly, timu kama Esperance, Belouizdad, ni timu ambazo zina majina makubwa na zina uwekezaji mkubwa. Timu kama kina Mamelodi, ukikutana nao wale kwenye nusu fainali ukawaondosha, basi uwezekano wa kuchukua fainali upo, kwa sababu katika timu ambazo zina uwezekano wa kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika ni moja ya hizo timu nilizokutajia. Kwa hiyo ili uchukue lazima hao kati yao mmoja wapo mfunge ufike fainali, na ukifika fainali basi utakuwa umekutana na timu bora kama ile uliyokutana nayo.